Kwanza ni waambie wananchi wa mkoa wa Dodoma ya kwamba mahakama imejipanga kwa mara nyingine tena kuleta elimu ya kisheria kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Tumepanga kuanza kutoa huduma katika maeneo mbalimbali kuanzia kesho. Maeneo kama Machinga Complex tutakwenda kule, kutakuwa na timu itakayokwenda maeneo ya mashuleni, mashule ya msingi pamoja na sekondari watakwenda, lakini kwenye maeneo hayo tutatembelea maeneo ya sokoni, maeneo kama hayo, maeneo ya Sabasaba, Nane Nane, tumeambiwa kuna maeneo ya Nane Nane tutafika. Kwa hiyo niwakaribishe kupitia vipindi hivyo kwamba wananchi ni vyema wakajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na matatizo ambayo yanawasibu ya kisheria. Televisheni sawa, tupo, kuna baadhi watakuwa kwenye matelevision lakini tunadhani ya kwamba ukiongea naye ana kwa ana wakati mwingine uelewa unajengeka zaidi. Of course television ni sawa, atasikiliza, lakini watasikiliza wangapi? Wanaweza wakawa wachache. Kwa hiyo tumejaribu kuchukua namna zote za kuhakikisha kwamba tunachukua makundi yote. Na unajua mkoa huu kwa sasa si makao makuu ya nchi. Kwa hiyo shughuli nazo zimekuwa ni nyingi. Watu wamekuwa na shughuli nyingi sana. Kwa hiyo tunawafuata kwenye shughuli zao huko angalau kuweza kuhakikisha kwamba wanapata elimu hii ya uelewa juu ya sheria zinazohusiana na mambo ambayo yanawasibu katika jamii zao. Mpaka sasa mpango huo upo katika vituo vyetu vya mahakama, vituo vya mahakama zote. Kuna maelekezo ya watumishi wa mahakama kuendelea kutoa elimu ya sheria. Kwa hiyo utaenda mahakama ya mwanzo, utaenda mahakama ya wilaya, utaenda mahakama ya mkoa, mahakama kuu, utakuta kote kuna ratiba za wananchi kupata mafundisho au elimu ya kiraia kwanza ya sheria kabla hata ya kuanza mahakama. Kwa hiyo utaratibu wa kutoa elimu kwetu sisi mahakama ni endelevu, pamoja na vipindi vinavyoendelea kutolewa kwenye maredio na television, lakini bado tunatoa elimu ya ana kwa ana kwa mwananchi anayepata nafasi ya kufika mahakamani. Kwanza niwaambie kwamba kwa ujio huu wa wiki hii ya sheria ni nafasi nzuri kwao kupata kuweza kuhudhuria maeneo niliyoyataja na maeneo mengine ya Tanzania kote. Elimu hii inaendelea kutolewa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuhusiana na shida ya mirathi, mimi ningeshauri tujenge utamaduni wa kuandika wosia. Tuandike namna ambavyo ningependa mali zangu zitumike au zigawanywe pale ambapo nitakuwa sipo. Hiyo itasaidia sana kupunguza migongano katika jamii au migogoro. Watoto wanapigania mali, wengine wanasema tuuze, wengine wanasema hapana, hii haiuzwi. Kwa hiyo unajikuta jamii zinapokumbwa na migogoro kama ile, hata uchumi wetu unaathirika pia. Badala ya kwenda kufanya shughuli za kiuchumi, watu wanakalia tu kila siku wanakwenda kwa mjumbe kusuluhishana kufanya nini. Kwa hiyo ningeshauri watu, wananchi, tujiandae kuandika wosia. Wengine wanahofia nikiandika wosia nitakufa mapema, nikiandika wosia hivi na vile. Nadhani hizo ni imani tu, lakini ni mambo ambayo ni ya msingi katika maisha. Lazima tupange kwa sababu kufa kupo, na wala hilo halikwepeki. Kwa hiyo ni vizuri tukaandaa wosia, tukajua namkabidhi nani atasimamia, na wewe mwenyewe unamjua huyu ni mwaminifu zaidi, hata nikimwacha na watoto wangu ataweza kuwagawia kama ambavyo nimeelekeza. Hiyo itasaidia sana kuondoa migogoro hii.